Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Wagara ndugu yangu.
Wagara ndugu yangu Mwakilembe.
Niambie, naona ndugu zako kimewauma cha Naija mpaka wanajipanga sasa kuivamia sasa. Sasa sijui kinachowauma ni nini, au ndo tonge limenyang'anywa nini mdomoni?
Sio tonge Mwakilembe, sio tonge. Mimi nadhani mataifa ya Afrika haya
Aha.
wanapotaka kujenga uhusiano wa karibu wa kidugu na Urusi, pia wajiandae kisaikolojia.
Ndio.
Na ndio maana pengine baadhi ya mataifa yanasita kujenga uhusiano wa moja kwa moja. Nimekumbuka kauli ambayo alizungumza siku moja Joe Biden ya kuyaonya mataifa ya Afrika dhidi ya ukaribu wao na Urusi kwa kipindi hicho.
Mhm. Ah.
Tulijua ni matamko yao tu hawa, yani pia walitishia mpaka bunge la Marekani na rais wao Joe Biden
Mhm.
waitishia mpaka kutunga sheria upya dhidi ya uhusiano wao na mataifa ya Afrika.
Kweli.
Mwakilembe, Marekani wakiwa wanaongea hivyo haimaanishi kama wanaongea hivyo tu, ujue tayari huku chini on the ground kuna mambo tayari yanafanyika huku chini on the ground.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka kipindi Saudi Arabia amesaini mikataba mingi sana na Urusi,
Mm.
kana kwamba kama vile kamkataa Marekani, kama vile kahamia Urusi.
Mhm.
Nakumbuka waziri wa mambo ya nje wa Marekani, nadhani ni Antony Blinken,
Mhm.
alisema kunayo
Mhm.
haja ya Marekani kupitia vizuri ama kujadili upya uhusiano wake yeye na Saudi Arabia. Kunayo haja.
Mm. Ndio.
Alizungumza hivyo Blinken huyu.
Mhm.
Baadaye kidogo tukaona Saudi Arabia naye akatoa msaada wa dola za Kimarekani milioni 300 wa kibinadamu kuisaidia Ukraine. Nilicheka sana.
Mm.
Nilicheka sana kipindi kile, nikayaweka nikayaficha moyoni, nikasema ipo siku nitakuja kuyazungumzia, nikayaficha moyoni.
Mm. Mhm.
Baadaye kidogo tukaona tena Marekani akayataka mataifa ya Afrika
Yeah.
yasichague upande dhidi ya vita vya Urusi na Ukraine.
Yeah.
Wasichague upande. Lazima hivi vita vinawahusu mpaka wa Afrika pia wajumuike kumsaidia Volodymyr Zelensky, wasichague upande.
Mhm.
Baadaye kidogo nikaona nani Sambade Kuleba,
Mhm.
ni waziri wa mambo ya nje wa taifa la Ukraine kama sikosei.
Yeah.
Kuleba alikuja Afrika katika baadhi ya mataifa na akazungumza,
Mhm. Ndio.
akasema kwamba mataifa ya Afrika msichague upande, lazima muisaidie Ukraine, tufahamu nyie mko upande gani.
Kweli.
Kitendo cha mataifa ya Afrika kujifanya wako neutral kimechukuliwa kama ni usaliti na mataifa ya Magharibi.
Mhm.
Mataifa ya Magharibi hayajakubaliana hata kidogo na mataifa ya Afrika kujifanya wao wako neutral, hawajakubaliana hata kidogo.
Ndio. Yeah.
Ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, na yale makatazo, na unakumbuka baada ya Afrika Kusini kufanya mazoezi na Urusi kama sikosei na Irani, vivyo hivyo Marekani alionya taifa la Afrika Kusini juu ya urafiki wake yeye na Urusi.
Mhm. Mm.
Tukaona baadhi ya vikwazo vikaanza kuwekwa dhidi ya taifa la Afrika Kusini.
Mhm.
Vita vilivyopo Mwakilembe Afrika Magharibi ni vita vile vile vya Ukraine vimehamia Afrika.
Yeah.
Na nilikwambia vita vya Afrika vikianza, vita vya Ukraine unaweza usivisikie sana.
Mhm.
Dunia itahamia hapo Niger.
Yeah.
Al Jazeera hapo Niger. BBC hapo Niger.
Ndio.
CNN hapo Niger. Wote Niger.
Ndio.
Kwa sababu vita vya Urusi na Ukraine, Ukraine hawezi pale.
Ukraine pale hawezi tena, vya muda mrefu, lakini hataweza, na mpaka sasa hivi anachapika, yaani kipigo cha mbwa koko, yaani hapazungumziki, hapaliki wala papakuliki, kama wako peponi, kama asemavyo dada yetu Wagara kutoka huko Sweden.
Mhm. Mm.
Sasa tarehe 26 Mwakilembe tulishuhudia mapinduzi makubwa ambayo yamefanyika hapo Niger ama Niger
Mhm. Yeah.
tarehe 26 mwezi wa 8 wa 7 mwaka 2023. Mapinduzi yale yakiwa ni mapinduzi ambayo yaliushangaza kidogo ulimwengu, na baadaye yalianza taratibu sana, lakini baadaye yakaibuka tena
Mm.
kwa sababu tu Mfaransa na maslahi yake bana Afrika.
Ndio.
Mfaransa atakula wapi kama Afrika itaendelea kujitambua kiasi hichi?
Mm.
Lakini nadhani hasira zaidi zimeongezeka baada ya Niger kusaini mkataba na Wagner.
Mhm.
Lile limekuwa ni chukizo kubwa, limekuwa ni pigo kubwa sana.
Mhm.
Sasa wanataka kuwajaribu Wagner bana Afrika, kuona Wagner bana Afrika, je, ni wale wa kule?
Eh.
Wanataka kuwajaribu sasa Wagner. Sasa je, ndio mwisho wa Wagner? Je, ndio mwisho wa Wagner bana Afrika?
Mm. Mm.
Ninadhani Wagner ambao kwa Afrika ya Kati, Wagner ambao kwa Burkina Faso, Wagner ambao wako Syria, Wagner ambao wako Mali, Wagner ambao wako maeneo tofauti tofauti, nadhani taratibu sasa wataelekea huko Niger, huko Niger.
Eh. Mhm.
Mikataba hii ambayo tumekuwa tukisaini saini ina madhara makubwa sana kwa maisha yetu kwa baadaye, kwa siasa zetu sisi, kwa mifumo yetu sisi kwa baadaye.
Eh. Mm. Mhm.
Baadaye tu kidogo tukaona ECOWAS akasema kwamba imepanda imeshuka, sisi ndio ECOWAS tunalinda amani upande huu, kumbe hawalindi amani, kumbe wanalinda maslahi ya manyang'au, maslahi ya mabwana zao. Kama nilivyokuambia Mwakilembe, Niger huko Ulaya kote, nenda Ulaya, nenda Marekani, wa Nigeria ndio wengi zaidi kuliko watu wengine.
Mm. Mhm. Kweli.
Ni wazi kwamba Toula nani bora sijui nani Tinubu,
Mm. Mhm.
wazi kwamba Tinubu ameamua kusimama, lakini hata hivyo Mwakilembe, Tinubu hana cha kupoteza.
Mm. Yeah.
Na ndio maana kama nimemwambia bwana mmoja kwamba afahamu ya kwamba Tinubu huenda ananufaika ama Nigeria huenda ananufaika kupitia uwepo wa Boko Haram.
Mhm.
Serikali ya Nigeria imekuwa ikipata pesa nyingi kutoka Marekani kwa sababu ya uwepo wa Boko Haram.
Ndio.
Boko Haram wanapoendelea kuwepo Nigeria, ndipo Nigeria inapata pesa nyingi kutoka Marekani.
Eh.
Ndio maana makundi haya hayaishi, ndugu yangu Isha Benson Mwakilembe.
Mhm.
Huenda hata Kongo makundi mengi wa gaidi huenda hayaishi kwa sababu Kongo imekuwa pengine ikinufaika kupitia makundi yakiisha watapata wapi hela?
Mm.
Yakiisha watapata wapi hela hayo makundi, ndugu yangu Isha Benson Mwakilembe?
Kweli. Eh.
Boko Haram wakiisha watapata wapi hela? Somalia Al-Shabaab wakiisha, Kenya watapata wapi hela? Sasa Mwakilembe, ukirudi kwetu Niger,
Mhm.
Niger huko,
Mhm.
utakumbuka moja hatua kubwa ambao waliichukua serikali ya Niger ni kufuta uhusiano wote ule na Marekani, kufuta uhusiano na Ufaransa, kufuta uhusiano na Niger.
Mhm. Ndio.
Hawaitambui Niger, hawaitambui Nigeria, hawaitambui Ufaransa, hawaitambui Marekani, hawatambui hao mataifa.
Mm. Mhm.
Marekani alimtuma mwanamama Victoria Nuland,
Mm. Mm.
alimtuma mwanamama huyo akiwa amebeba milioni 200 dola za Kimarekani kwa ajili ya kwenda kusaidia kuipa serikali ya Niger kwamba ikubali kurudisha utawala ambao wao wanaita utawala wa katiba, utawala wa kidemokrasia, rais aliyechaguliwa na watu, rais ambaye alikuwa ni kibaraka mkubwa ambaye ameamua kulinda maslahi ya watu wengine akasahau watu wake.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Milioni 200 zile Mwakilembe, Niger walizikataa.
Mhm.
Mwanamama huyu Victoria Nuland aliomba kukutana na Abdourahamane Tiani, lakini pia alikataliwa vile vile.
Mhm.
Mwanamama huyu pia aliomba kukutana na kiongozi ambaye ametiwa kizuizini, tunamzungumzia huyo Mohamed Bazoum, pia alikataliwa.
Mwanamama huyu aliomba serikali ya Niger kufuta mkataba moja kwa moja na Wagner, lakini pia hakusikilizwa, pia vile vile alikataliwa. Mwanamama huyu akapewa ujumbe, akaambiwa nenda kamwambie bosi wako, kamwambie Antony Blinken ya kwamba Marekani ikivamia Niger, Ufaransa ikivamia Niger, ni wazi kwamba sasa tutamuua huyu kiongozi wenu hapa, tutamuua huyu kiongozi ambaye mnamtetea.
Mm. Mhm. Mm.
Mwanamama yule alivyoona imeshindikana Niger,
Mhm.
alijaribu kuwasiliana na ECOWAS.
Ndio.
Marekani imetoa pesa, imetoa milioni 200 mpaka milioni 400 kwa ECOWAS, kwamba kama ECOWAS watasaidia kuingia vitani na Niger, basi wao Marekani watatoa kila kitu kwa ECOWAS.
Mm.
Milioni 400 zimepangwa kutolewa kwa ECOWAS. Rais wa Nigeria ameshapewa fungu lake la kutosha milioni 100. In case akaingia vitani na nani nao. Wale viongozi wote walikuwa wamekaa kikao tarehe 10 mwezi wa 8 2023 dhidi ya kuvamia Niger, wamepewa pesa ya kutosha vivyo hivyo na garantii ya muda mrefu.
Mhm. Mm. Mhm.
Pesa inazungumza, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe.
Mm.
Sasa unajiuliza Mwakilembe, ni kwamba tatizo la Afrika ni nini?
Mhm.
Ni umaskini wa akili?
Yeah.
Ni umaskini wa tumbo? Ni ushakunaku unawasumbua?
Mhm.
Shida ya Afrika ni nini haswa?
Mm.
Unagundua kwamba huu sio ukoloni mambo leo, huu ni ukoloni kamili.
Mhm.
Huu sio ukoloni mambo leo, huu ni ukoloni kamili. Kwa Mwakilembe, taarifa ni hizo.
Yeah.
Maazimio yaliyofanyika tarehe 10 na ECOWAS, wamekubaliana kuvamia Niger.
Mhm.
Wamekubaliana kuvamia Niger.
Mm.
Na hii ni baada ya kupewa support na Ufaransa, kupewa support na Marekani.
Ndio. Mm.
Kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni kwamba waliogopa kwenda pale kwa sababu hawana support yoyote.
Yeah.
Hawakupewa mali kauli. Waliogopa kuvamia ovyo kwa sababu Wagner wako pale.
Mhm.
Mwakilembe, muda wowote, wakati wowote utasikia la kusikia huko nchini Niger.
Mm.
Kwa maazimio ni hayo, kuvamia taifa la Niger. Mwakilembe, mimi nisizungumze sana nikawakwaza watu.
Okay. Mm.
Mwakilembe,
Haya bwana.
mimi nakusalimu wewe katika ukuu wa Mwafe na